Tuko katika hafla ya Watu Clinic ambapo ni huduma mashinani. Ni zoezi ambalo limenuia kuwahudumia wateja wa watu mahali pamoja, kuweza kuwaokolea muda na kuwarahisishia kufuatilizia mambo mbalimbali ambao wanahitaji. Kwetu kama sekta ya bodaboda ni afueni zoezi kama hili likija mashinani, kwa sababu linampunguzia mwana bodaboda ule muda ambao angeutumia kwenda ofisi moja na nyingine kutafuta huduma za watu.
Tumeweza kushirikiana na washikadau wa bodaboda wenyewe. Katika sekta ya bodaboda tumeweza kuform committee ya security ambapo wao wanahusiana na mambo ya kuangalia hizi bike mashinani. So kwa mfano ikipotea, tuko mpaka na WhatsApp group. Ikipotea wanatujulisha haraka, tunapiga ofisi kwa emergency number yetu, na pia tukishawajulisha wale emergency haraka haraka wanajulisha wale wana bodaboda, wanaenda wanashikana na national security na county security, tunaweza kupata pikipiki. Kusema ukweli, katika pikipiki zilizopotea zaidi ya 80% tumeweza kuzirecover na tukarudishia wenyewe.
Bodaboda Kilifi County wako more than 10,000, wako zaidi ya 10,000, na unajua hii sekta yetu kila kukicha watu wapya wanaingia. Faida yetu sisi katika huu mkao wa leo ni kwamba tunataka tuhakikishiwe ya kwamba ule umoja wetu kama dereva pikipiki uwe strong. Na unajua umoja wetu ukiwa strong, hata hiyo mambo ya wizi inaweza kupotea, lakini kama tutakuwa mlege mlege, tukiwa mwane mwane, basi namaanisha wizi still bado utakuwa unaendelea, maana sisi wenyewe hatuna umoja.